Mzaramo, tuzungumze hapa.
Ndio.
Nitajie vilabu bora barani Afrika.
Ile bora. Kwanza Yanga kwanza.
Iko nafasi ya ngapi?
Kwa nini sasa?
Huo ubora, maana ukitaja bora uliza nafasi.
Hata maswali, maana maswali mengine hayo ya
Vilabu 10 bora.
10 bora
shirikisho.
10 bora.
Sio shirikisho, klabu bingwa.
10. Yanga namba 1 kwanza. Ya pili National. Ya tatu, hata mbona unacheka?
Nafurahi.
Sawa bwana. Ya tatu, sawa bwana. Wydad. Ya nne Raja Casablanca.
Simba wamo?
Simba wa 12 hawezi kuwa bora. Oh, utakuwa bora watu wanne kutaja mimi? Wewe namna gani bwana? Au oh, ya kwanza Yanga.
Ya kwanza?
Dar es Salaam Yanga Afrika.
Sasa muulize hiyo timu anayoitaja hapa anaijua. Hapa Tanzania yenyewe sijui anayoitaja hapa sasa hivi.
Bana, unakubaliana na mimi kwamba Young Africans ni bora barani Afrika?
Inacheza ligi gani? Haina ubora, ingekuwa bora singekuwepo kwenye Super League.
Hata tatiana unamuuliza.
Nchi ziko 54.
Hata ufikia atakuelewa.
Tuloenda shule, nchi ziko 54. Kwenye nchi 54 toa nchi 8, zinabaki nchi ngapi? Zinabaki nchi ngapi? Mimi nimeenda shule 46. Kwenye 46 na huyu yupo kwenye 46.
Wewe uko wapi?
Niko wapi? Si nipo Super League kwenye timu 8. Si ndio maana nimetoa nchi 8. Maana zile timu zimetoka kwenye mataifa 8. Na maana nimetoa mataifa. Sijatoa timu tu, nimetoa mataifa 8. Na huyu yumo kwenye mataifa 46 alofeli, na huyu yumo hayupo kwenye Super League, anasubiri mwakani. Yaani kuongezeka kwa timu mwakani.
Mwakani kuna nini?
Lakini mwanzo tunaanza sisi. Ndio ujue kwamba mimi ni baba wa mpira ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Mwakani kuna nini?
Wewe ukubali, ukatae, huo ndio ukweli.
Hakuna.
Wewe unajiweka wewe nafasi ya pili, national wa kwanza.
Hakuna.
Nafasi yao anakupa nani?
Hakuna.
Anakupa nani?
Wewe unajifanya.
Umevaa mikufu yako ya mchongo wewe unajipa nafasi ya pili.
Wewe unajifanyia.
Wewe nafasi ya pili yakupe nani?
Wewe unajifanyisha.
Wewe gongo wazi, utabaki na gongo wazi wenzako kwenye mabwawa huku.
Wewe unajifanyisha.
Wewe hiyo nafasi hutoipata mpaka hizi zote zinabadilika kuwa mvi hizi.
Kwa nini?
Labda upake kama Pacome.
Kwa sababu gani?
Uwezi wewe kutoka ufike umri huo mpaka leo hii makundi ya klabu bingwa umeingia mara ngapi? Kama sio mara moja tu ndio mfumo uanze ule mwaka 98.
Sasa sasa nikwambie, kuna maswali mengine ya kuuliza kina engineer na mengine unauliza mimi.
Mpaka leo wewe una timu ya mpira. Injinia wa nani wewe? Kwani wewe hufai kuulizwa?
Sasa mimi nani?
Mimi hapa nimesema hapa nimuulize nani?
Mimi sijafika level hiyo.
Mimi nimemtaja nani hapa?
Nani?
Kiongozi wa Simba nimemtaja nani hapa?
Sasa wewe si una ngebe?
Sio Ngebe.
Sasa unaingia mpaka ukumbini.
Mimi nimemtaja kiongozi ukumbini wapi?
Maswali mengine
Wewe mpaka saizi una mvi, sawa? Una mvi huu. Jiulize makundi ya klabu bingwa umeingia mara ngapi?
Sasa maswali ya magumu haya, maswali ya kina haya maswali ya kina Shindo Msolo hayo unaniuliza mimi.
Maswali magumu mimi namuuliza John Shabani.
Sasa haya maswali magumu.
Msolo wa nini wewe? Kwani wewe ukwenda shule? Wewe ufuatilii?
Shule ndo nini? Mtu anakaa mahakamani na sheria hazijui.
Wewe umri huo ufuatilii? Wewe umeanza kufuatilia mpira, mimi nipo kwenye flies ya babangu. Umri wako mvi zinatoka hizi.
Ndio. Kwa hiyo ndo nini sasa?
Leo nimwambie nimuulize Msolwa, nimuulize engineer.
Ndo nini sasa?
Uone unanizalilisha hapa?
Nsimulize kwa nikudhalilishe kwa sababu gani?
Uone kama unanizalilisha?
Nakudhalilisha Bwana hapa kuna maswali ya engineer na kuna maswali ya Ally Kamwe.
Wewe umri huo usijue kweli? Sasa hapa hakuna Alikamwe.
Hata maswali mengine ukinichanganyia mie unanikosea.
Bato hili la mimi na wewe.
Kila mtu ana grade. Sasa hata mimi nitaingia chumbani nitaweza?
Sawa, wewe mzee wa kazi mzumbwi, mimi mzee wa mzenga huko, sawa?
Hata mimi nitaingia chumbani nitaweza?
Tumekutana. Ili bato la watu wawili. Hakuna engineer hapa, hakuna try again hapa.
Ana maswali magumu huyo.
Sawa? Hapa tuko mimi na wewe.
Kama yuko kwenye mahakama unaambiwa maswali magumu eh?
Bana Mzaramo. Safari hii mnatinga hatua ya makundi.
Sisi mwaka huu kombe tunachukua ile ingebe ishe.
Mnachukua
Kombe gani?
Ile Afrika.
kombe la ligi ya mabingwa.
Sisi tunavuta ile alafu tutajua kasiki na nani?
Unavuta sigara gani? Sigara bwege au?
Utajua mwenyewe popote vile, wewe utajijua tu.
Bana, Young Africans wanalitaka lile kombe.
Kombe gani?
Tunaitaka sio kama hao.
Wewe unakwambia umri huu mpaka sasa hivi hajui makundi kaingia mara ngapi.
Robo robo. Robo robo.
Mpaka sasa hivi sio mvizi.
Atame, ai bwana, ai bwana, atame nijue kila meni
Sasa hivi atapata bleach awe kama Pacome. Sasa hivi. Alafu abebe ile kombe. Kombe gani? Kombe lake la kubeba hili la migomba huku nyumbani, mipango mingi.
ai bwana, atame nijue mie
Niachie nishinde goli 5, niuze vijezi vangu kwa sababu haviuziki, vinabeba vumbi. Alafu unajifanya hapa mimi nina goli 10. Goli 10 umemfunga nani?
ai bwana, mie nijue kila kitu, mie nabii. Vitu vingine sivijui. Hata nsiwaachie wenzangu.
Uvijui wapi? Uvijui wapi? Basi paka bleach tujue wewe sio mzee, tujue kama Pacome. Paka bleach weke rangi nyeupe.
Kwani mie mzee mie ungekuja msaada hapa angalitamia kijana. Lakini kwa sababu leo hapa unaona, unamwona mwana huyo?
Una kijana gani? Mvi hizi wewe sema sio mzee. Wewe sio mzee.
Basi aje hapa ije nyama ng'ombe na michele hapa, wazee wapeni utamsikia huyo.
Sio mzee yule. Subutu. Mzee wa kwanza wewe, lazima utoke. Mimi nitaingiaje kwa maveterani wakati mimi bado damu inachemka?
Utakubali wewe?
Wewe veterani.
Twende kazi bwana.
Umeona bwana? Kwa hiyo huyu asikwepe ukweli. Super League nishamwambia kule wapo vidume vinane tu. Sasa jiulize kuna vidume vingapi vimepigwa chini? Yule nani ulompeleka kule Mwanza kule? Ukasema mimi bwana Ngariba hapa msitu huu siwezi kutaili, nipeleke Mwanza kwenye msitu, kwenda kule Ngariba ukatailiwa wewe. Na hayupo kwenye Super League. Unamjua?
Huo
Pyramid hayupo kwenye Super League. Alikwenda yule mwenye vinywele yule mlomshindwa kumlipa.
ata
Mnamlipa shilingi 20,000 kila siku. 20,000 yule atakula na familia yake.
mbona Mazembe sasa tumepiga nje ndani.
Yule akaja kufanya kazi hapa.
Mbona uko huko huko?
Nani?
Usikii.
Mazembe mkubwa kuliko wewe. Mazembe mkubwa kuliko Simba.
Nani mkubwa?
Haujui hilo. Mimi mwenyewe hapa saizi nipo kwenye Super League.
Wewe ndogo. Hata mimi kana piga mbona?
Mazembe kashakuwa bingwa mara 5 Champions League.
Mimi simepiga mara mbili yule.
Mimi nimebeba mara ngapi?
Mimi simepiga mara mbili yule. Mbona uniheshimiwe?
Umempiga mara mbili kwenye klabu bingwa.
Kumbe sehemu gani?
Umempiga shirikisho sio klabu bingwa.
Kwa hiyo haya shirikisho jina gani na klabu bingwa jina gani?
Mazembe alikuwa klabu bingwa. Manake kafeli. Yaani subiri basi. Umeuliza vizuri.
Ndio.
Shirikisho maana yake ule mkondo wa pili.
Kwa hiyo
Sawa, ndio maana ulienda ukarisiti. Ulikuwa klabu bingwa umeenda kule. Maana waliofeli wanakuwa kule.
Bwana, mhandisi asikudanganye mtu bwana.
Ya bwana nini? Shirikisho ni sehemu waliofeli.
Ukichukua dagaa fungu moja ugali unakula, na ukichukua kitoka samaki mkubwa yule, ugali naye unakula vile vile.
Lakini utofauti sasa lile dagaa ile nyama.
Sawa ndio, lakini si ndio umekula hivyo?
Utofauti usishauona huo. Yaani anaokula kitoka na dagaa samani sawa.
Sawa, lakini si umekula? Hata sema mazembe au sio mazembe yule. Kaja huku tena mazembe kasajili tena upya, anakuwa mtu mzee. Nakwambia hivyo na sisi leo tumibeleke kwetu sisi ile.
Mibelege basi ndio shaambiwa mtihani wa kulisiti umefutwa.
Tunapiga tu muda wote. Si utaona?
Au hujasikia?
Hata wewe umo.
Umesikia?
Na wewe umo.
Nani?
Wewe pengine
Sisi na nani sasa?
uko Zambia umo. Na nani? Unakutana naye. Mpira wenyewe uko wapi?
Sasa Zambia timu gani imetutoa sisi kwa miaka ya karibuni? Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, Simba wameweka historia Misri, sawa? Wameweka historia Misri. Simba wameweka historia hapo unapopataja wewe mpaka sasa hivi. Waulize wana Zambia kwamba Simba ni nani? Simba ilifungwa goli 4 kwa bila uwanja wa Uhuru, na kukumbusha miaka hiyo wamefungwa pale goli 4 kwa bila kwenye mashindano haya ya kimataifa.
Wapi? Lakini
Nisikilize kwa makini.
walivyoondoka hapa makaseti hapa wachezaji.
Naomba unisikilize kwa makini.
Ndio sisi kwa shamba.
Ndio maana nimekwambia wewe mzee afu unajifanya ufuatilii vitu vya nyuma.
Sina jua.
Sawa?
Yaani walivyoondoka hapa wachezaji wa Zambia wale wote wale walinunua makaseti hapa.
Subiri basi. Subiri basi. Ndio subiri basi.
Ndio ujanja wao huo.
Naomba unisubiri, naomba usubiri nimalize.
Nakusikiliza ndio.
Wewe umesema huwezi kuvifuatilia, waulize kina engineer. Mimi nakupa za historia. Simba alifungwa goli 4 kwa bila uwanja wa Uhuru kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba ameenda Ndola Zambia. Rais wao tabidi aje uwanjani kwa sababu mafuriko ya magoli yalikuwa mengi ambaye timu yake imeshinda Tanzania.
Simu hapa.
Alikuwa na uhakika timu yake na qualify kwenda hatua inayofuata. Mwisho wa picha rais ndani, huyo Kaunda huyo ndani.
Simu hapa mimi. Ndio.
Mwisho wa siku Zambia Mufulira Wanderers, sawa, inapigwa bao 5 kwa bila Zambia.
Sema hapa makaseti.
Simba wanaenda hatua inayofuata. Unaijua hiyo?
Hapa makaseti.
Unaikumbuka hiyo? Hiyo unaikumbuka?
Hapa mmenunua makaseti hapa mmeenda kule.
Mufulira Wanderers ambaye sasa hivi haipo kabisa hata kwenye ramani yenyewe ya soka pale Zambia, lakini hawasahau mpaka leo hii.
Nye figisu mmeanza leo, nye figisu nye.
Waliulizwa, Azam waliendaga mwaka juzi pale, wakauliza Tanzania mnaikumbuka timu gani? Wakataja Simba. Wakauliza kwa nini mnataja Simba? Simba walitupiga goli 5 kwa bila hapa hapa kwenye uwanja wetu hapa wa Ndola hapa Zambia, 5-0 mbele ya rais wetu Kaunda. Simba walifanya hayo maajabu. Kwa hiyo mpaka leo Simba ameweka historia pale Zambia, wanatujua sisi kina nani. Sasa unazungumzia kwamba wanaenda wanarudi kwa kigezo gani? Kwa ile Power Dynamo. Watutoe Power Dynamo. Sawa, sisi ndio Simba Sports Club.
Basi tumeona hapa, tumeona hapa na tumeona
Tutaendelea kufanya unyama na tutaendelea kufanya unyama, na wewe tutakufanyia unyama mkubwa msimu huu, utajuta kuzaliwa.
menta utamaziwa.
Hizi nywele zako hizi zenye mvi hizi lazima utazipaka bleach kama yule mnaomuita nyinyi Kakome yule.
Kwa Simba ile. Kwa Simba ile.
Kile kizee kile, na wewe utafanana nacho kile.
Kwa Simba ile. Kwa Simba ile.
Hiyo hiyo unajua.
Singida hapo naomba kama umewekewa jiwe.
Nikwambie kitu kimoja.
Kama kikui kawekewa gogo juu.
Sawa, naomba unisikilize.
Utufunge sie.
Naomba unisikilize kwa makini.
Una hatari nini? Kaa mbali na watoto.
Mpira, naomba unisikilize kwa makini. Mpira wa Tanzania watu wengi kwanza watambue.
Niambie.
Sasa hivi Simba ina maadui wengi sana kona zote za Tanzania.
Kuliko Yanga. Kuliko Yanga.
Wewe una maadui gani? Mtoto mdogo utakuwaje na maadui?
Mimi mtoto mdogo.
Siku zote unaweza kufanikiwa lazima uwe na marafiki. Ukitaka kufanikiwa zaidi lazima uwe na maadui. Unalijua hilo?
Ndio maana kusikia wewe hapa.
Nisikilize kwamba kumbe ulikuwa hujui. Ukitaka kufanikiwa lazima uwe na marafiki. Ukitaka kufanikiwa zaidi lazima utakuwa na maadui, kwa sababu tayari una pesa za kutosha na unataka kuongeza. Hapo tena marafiki wanakuwa hakuna, maana watakuchukia. Kwamba Simba sasa hivi alipo ana maadui, hana marafiki tena. Na ndio maana mechi zetu zote kama unafuatilia, timu zote zinataka zikifunga Simba na wao wakuze brand zao. Sawa? Zikifunga Simba ili wakuze brand zao. Lakini mwisho wa picha sisi tushaligundua hilo.
Hata wewe. Hata sisi tunakupatia tabu wewe.
Nani? Kwani hata wewe siku ile ulikuwa unaingia tu muda wote miguuni, unataka kukuza brand yako kupitia sisi?
Wewe wapi? Ndio mpira Wacheza mpira ya Mungu Baba, Mungu Baba.
Hamna mpira huo. Hakuna mpira huo.
Usicheze mpira Mungu Baba, Mungu Baba.
Nisikilize basi.
Mpira unatakiwa hivyo. Mpira mchezo ikatili.
Nisikilize kwa makini.
Sijui umenielewa?
Kikatili kwani ile vita?
Wacheza mpira shemeji yako. Hivyo hivyo tukitia mpira, yani ukitia mguu kwa sikiza nikwambia, ukitia mguu kwenye mpira kama umetia kwenye kala moto.
Ile vita. Ile vita. Mpira burudani.
Mpira cheza hivyo. Cheza mpira kama Mungu Baba, Mungu Baba.
Sasa nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini kwamba kwa Tanzania hapa kwa msimu huu kwa wana Simba kokote walipo watambue Simba ishakuwa na maadui.
Hakuna. Niambie.
Simba haina marafiki tena kwa sababu tayari Simba inaelekea kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo sisi tushaligundua hilo na ndio maana watu wanalalamika, mbona Simba haina muunganiko?
Msaada wote ule. Msaada wote mliofanyiwa Tanga ule bado unabisha tu.
Simba muunganiko upo. Sawa? Subiri basi. Simba muunganiko, naomba unisikilize kwa makini.
Maadui nao Yanga sio wewe.
Simba muunganiko tayari upo.
Niambie.
Shida kubwa kwamba sisi tunacheza kwa disiplini kubwa. Tumeshagundua malengo yetu mwaka huu, tuna focus kuangalia mbele zaidi. Tumesajili usajili mkubwa wa viwango, tuna pesa ya kutosha.
Sio nyuma.
Sasa haiwezekani wachezaji wetu tuwasajili kwa gharama kubwa wakaumizwe na hao walamiwa. Sawa?
Haiwezekani.
Inakuwa sio kweli. Umeona?
Kweli.
Inakuwa sio kweli. Kwa hiyo mwisho wa picha tunacheza kwa target.
Kwa maana ndio.
Lengo letu tupate matokeo.
Kufagia shule nikaacha nyumbani.
Sawa?
Mimi nafagia nyumbani. Sijui umenisikia?
Sasa unawezaje kwenda kufagia shule bila kuanzia nyumbani?
Kuulika.
Kwanza kufagia unaanzia nyumbani.
Ndio mie sasa hivyo. Hata wewe unaenda kufagia shule nyumbani unaacha.
Sisi mpaka hapa tunafagia na kule tunaenda kufagia pia.
Ndio shida yako. Unamfagia nani?
Wewe unawezekaje ukawa wewe mwanafunzi bora shule ya msingi afu sekondari unakuwa hamna kitu? Wewe mwanafunzi bora.
Nasemaje?
Wewe umeangalizia matokeo.
Nasemaje? Kwa sababu gani?
Kwa sababu hujui.
Umekuwaje bora shule ya msingi afu sekondari wewe sio bora? Kila siku.
Mtoto na ngebe huyo.
Bora shule ya msingi kila siku. Lakini anaenda sekondari sio bora. Maana wewe walimu kwa sababu wa shule ya msingi wanajuana na wazazi wako, wamekupa majibu.
Bwana wewe kana
Na ndio maana kila siku wewe unafaulu kwenye mitihani, lakini mwisho wa siku sekondari kule wanafunzi wote wametoka kufundishwa na walimu kama uliofundishwa wewe. Tumekutana pale ndo tupimane uzito, huwezi. Maana wewe feki.
Hii beti yako itakisha muda gani chaji?
Wewe feki.
Bwana Mzaramo.
Mimi saizi niko Super League.
Namuuliza kama beti yake itakisha muda gani chaji?
Haiwezi kuisha hii.
Kinaongea kitoto kina ngebe.
Haiwezi kuisha.
Niambie.